Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Oh yes, isiwe kesi kama timu ya Tanzania, nazungumzia Taifa Stars, ingepata matokeo stahiki ambayo huenda yakawa yametarajiwa ya kwamba ya kushinda, basi huenda kama wangenyakua kitita kirefu zaidi ambacho kama wasingetarajia kuhusiana na kile ambacho wangekipata kupitia matokeo ambayo wangeyapata, yani matokeo chanya, kwa maana kwamba kushinda mchezo huo dhidi ya Kenya kunako CHAN inashirikisha wachezaji wanaocheza mchezo wa ndani ama michezo ya ndani katika Tanzania Premier League. Nazungumzia waletu ambao wanacheza ndani ya Tanzania ama ligi ya Tanzania na wa Tanzania. Na sasa kama wangepata ushindi huo, Simba walikuwa wameshawaandalia kitita cha milioni 10 ambao wangekabidhiwa timu nzima na kushirikisha baadhi ya wachezaji. Uongozi wa Simba umesema kuwa endapo timu ya taifa ya Tanzania ingeibuka kidedea mbele ya timu ya Kenya, wangepewa zawadi milioni 10. Zawadi hiyo itakuwa wa timu nzima kwa ajili ya pongezi ambayo ingelenga kuwapa morali wachezaji hao ili kupata matokeo chanya kwenye mchezo ambao wameucheza na kufuzu CHAN ambao umechezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kutoa suluhu ya bila kufungana, yani 0-0, licha ya Ibrahim Jimmy Gomba mchezaji wa Simba Sports Club kuweza kufanya shambulio na kupiga faulu ambayo Idi Nado Seleman ambako alijaribu kuweza kuweka kambani, lakini akajikuta tayari amekwisha kuotea na mwamuzi akalikataa, na baadaye pia ikawa hivyo, mchezo unamalizika dakika 90, Tanzania Taifa Stars 0, Kenya Harambee Stars 0. Sasa nasubiri marudiano yatakayofanyika kule nchini Kenya ama Kenya kunako mchuano hii ya CHAN inayoshirikisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani, yani kama ni Tanzania wanaocheza TPL, Tanzania Premier League, kama ni Kenya ndio hivyo hivyo kwa wenzetu KPL ambako nazungumzia Kenya Premier League. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba, taarifa iliandikwa kuwa ahadi hiyo imetolewa na mtendaji mkuu wa Simba Cleotas Magori kwa niaba ya Simba ama uongozi wa Simba kwa ujumla. Hivyo ndivyo ambavyo ingeweza kuwa kama wangepata matokeo stahiki kunako mchezo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, ambako walitegemea kupata makubwa na huenda wangekabidhiwa kitita hicho cha milioni 10 kutoka kwa mabingwa mara mbili mfululizo nchini hapa, nazungumzia Simba Sports Club, lakini bahati haikuwa kwao. Kwa hiyo wamepishana na milioni 10 za Kitanzania. Kitita kirefu kweli kweli kwa wachezaji, kama hata kigawana basi huenda ikaondoa ukata kwa baadhi ya wachezaji na mambo mengine yakasolviwa na mengine yakaendelea. Miongoni mwa wachezaji wa timu ya taifa ni pamoja na Kevin Patrick Yondan, Metacha Mnata, Paul Godfrey, Aisalu Manula, Juma Kaseja, Rasto Edward Nyoni, Ibrahim Ajibu ambao mkwanja huo wa milioni 10 ungewahusu kama wangeweza kufanikiwa kufanya vizuri kunako michuano ya CHAN ufunguzi. Mchezo wa kwanza tu wanatoa suluhu ya bila kufungana, yani 0-0 uwanja nyumbani jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, ambako kuelekea katika mchezo wa marudiano. Upi unadhani mtazamo wako kwenye hili na upi unadhani mwelekeo wa Taifa Stars kunako michuano ama marejeano ya CHAN, na umeonaje pia mchezo wa kwanza Taifa Stars dhidi ya wenzetu majirani zetu Kenya, ambako mchezo katika uwanja wetu wa nyumbani, ardhi ya nyumbani, na nadhani pia una mchango kuhusu hilo na nadhani pia una maoni kuhusiana na hilo, kuhusiana na mchezo wa marudiano, lakini pia mchezo wa leo mtazamaje, wachezaji wamecheza katika kiwango gani, lipi unaloliona likirekebishwa linaweza likakaa vizuri na mengine mbalimbali. Pia karibu uweze kuchangia kupitia Dream Online TV kwa kuandika maoni yako haraka haraka, pia tutapita nayo tu pale ambako wakati utaruhusu, moja kwa moja kupitia hapa hapa Dream Online TV. Wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu, basi usisahau kusubscribe channel yetu kama hujafanya hivyo. Kama umefanya hivyo, basi nikwambie endelea kwa sehemu salama ya familia ya Dream Online TV inapokea taarifa na kupata taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Overton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo. Basi tembelea katika kurasa zote hizo uweze kunifollow. Kwingineko huko na add friend kunako Facebook, Hapo unakuwa familia kubwa zaidi ya Dream Online TV. Lakini pia usisahau kutufollow on Instagram at Dream Online TV official page ambayo inakupa zile updates zote ambazo zinachukua nafasi kabla tu hata hazijafikia huku, unakuwa ushapata updates, na huku tunakuletea uchambuzi wa kina wa taarifa mbalimbali, dakika zenye ujazo, lakini pia muda ambao unlimited. Karibu pia kwa wewe pia ambao unatamani kutangaza na sisi, nafasi ni iko huru. Kama unatamani kutangaza na sisi pia unaweza ukafanya hivyo, tukatangaza pamoja, tukawa sehemu salama ya familia ya Dream Online TV inayopokea na kupata taarifa kote ulimwenguni.